Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Mchungaji Samuel Patrick Ndefula wa kanisa la Moravian Kibaha, pamoja na kuendesha mahubiri katika msiba wa mke wa mzee Fredi Mwandete wa Kikota wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, amelazimika kufanya harambee ya papo kwa papo kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wa kanisa la Moravian Kikota jimbo la Kusini. Awali Mchungaji Samuel amewafanyia maombi mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya Suma Fyandomo, mbunge mstaafu pia naibu waziri ofisi ya Rais utumishi Mary Mwanjelwa, mkurugenzi wa Majinja Alinanuswe Kabungo, mkurugenzi wa Rahabu Benjamin Mwandete na kada wa Chama cha Mapinduzi Charles Mwakipesile.
Sura na kwa mfano wako, na ukaumba wanadamu wa rika mbalimbali, wa kabila tofauti tofauti. Wewe ni Mungu uliye juu, wewe ni Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka sana. Hatukutegemea kwamba siku ya leo tutakuwa na mkutano mkubwa namna hii, na hatukutegemea kwamba tungeweza kukutana na watu wa jinsi hii. Nimeona sifa za kila namna, nimeona maneno mazuri na yenye heshima kwa watu hawa. Asante Mungu kwa sababu ulitupa watu hawa. Asante Mungu kwa sababu ulituumbia watu hawa, watu ambao ndani yao uliweka hekima, ndani yao uliweka vipawa, ndani yao uliweka utajiri, ndani yao uliweka mafanikio. Lakini tazama, tuko kwenye mji wa Mwandete. E Bwana, tunainama, tunasujudu. Nami kama kuhani ninatubu kwa ajili ya eneo hili na ninatubu kwa ajili ya ardhi hii. Ninaomba kabla hatujaenda mbele, mwana wa Mungu Yesu Kristo, utusamee, maana wakati mwingine tunakukosea na maovu yetu yamefichwa na dhambi zetu zimefichwa, lakini tunapokuja kwenye msalaba, tunapokuja kwenye madhabahu, tunapokaribia kwenye madhabahu, e Bwana, kazi ya madhabahu ni kuwaombea watu na kuwabariki na kuwaambia iliyo kweli na kuwaambia watu kosa lao na dhambi yao. Ndilo jukumu la madhabahu, na ndio maana kabla hatujawaambia neno na kabla hatujasema jambo lolote, tunatamani Mungu wa mbinguni jinsi ulivyo na kundi na kusanyiko lote lililokusanyika hapa. E Bwana, tuko chini ya mbawa zako, tuko chini ya meza yako, tuko chini ya miguu yako, sisi na watoto wetu, sisi na mwili wa huyu Sabina, maana hatustahili hata kidogo. Hatustahili Bwana wa mabwana, hatustahili mfalme wa wafalme, hatustahili hata kusogea, hatustahili hata kukaribia. Lakini tazama, hawa watu wamekuwa baraka kwa kanisa, wamekuwa baraka kwa watu mbalimbali, wamekuwa baraka maeneo mbalimbali. Lakini leo e Bwana, kanisa limeinua mikono kwa ajili ya kuombea, kwa ajili ya kuomba rehema kwa ajili yao. Wakati mwingine wamechangia, lakini wakati mwingine wamesema vibaya, wakati mwingine wamesema vizuri, wakati mwingine wametamka kwa mambo mbalimbali. Yote haya e Bwana, sisi wanadamu umetuumba, ni wanadamu wenye karaha, ni wanadamu wenye machukizo, ni wanadamu wenye maneno mengi. Hata Musa walimsumbua, hata Musa walimtesa, lakini ndivyo ilivyo hata leo. Tunahitaji yule Mungu aliyekuwa pamoja na Musa awe pamoja na sisi, aliyekuwa pamoja na Yoshua awe pamoja na sisi. E Bwana, tunahitaji utusamehe, maana jamvi la adui lililosimama angani tunalikunja. Jamvi la maadui waliosimama kwenye eneo hili, nataka kusema hivi, ardhi isikie na barabara isikie ya kwamba sauti inayonena hapa ni ya mtumishi wa Mungu aliye juu. Kwa jina la Yesu ninaomba toba kwa ajili ya watumishi hawa. Wengine ni wabunge, wengine waliwahi kufanya, yamkini e Bwana wamekutana na magumu, lakini hawawezi kusema, maana yamefichwa.
Baada ya kuhitimisha maombi hayo, mchungaji aliwaambia umuhimu wa kuchota baraka kwa ajili ya ujenzi wa hekalu la Bwana, ambapo kila mmoja amemkaribisha kutoa ahadi yake.
Ujue mimi ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Nataka niwape kazi. Majinja, kwangu mimi ni muujiza kukuona na wewe kuniona mimi ni muujiza. Lakini leo tumewaombea mafuta yatakayotembea na ninyi. Natamani, nimeomba ili mpate neema hii, lazima muachilie sadaka kwenye eneo hili. Na sadaka ambayo nataka tufanye, mimi ni mtu wa kufanya research. No research, no speech. Sawa? No speech, no statement. Kwa hiyo nataka niseme hiki kitu, jambo moja. Benja, kaka yangu, mimi najua naweza kuwa kaka yangu, siwezi kukuita mzee. Naomba, mimi nimefanya research. Baada ya kufika nimekimbia kwenda pale kanisani. Sijaenda kwenye neno, nataka niwape kazi tu. Kanisa liko pale, wamepandisha, inahitaji kuwekwa mbao, inahitaji kupauliwa nini? Bati. Sasa naomba nyie mwe solution ili watu wa Mungu wajue kabisa baada ya kufa Sabina, Bwana alitenda muujiza.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Ninawashukuru sana kwa yote. Mimi kama Benja na familia yangu tutachangia milioni 1.
Makofi kwa Bwana.
Haleluya. Mimi Dr. Mary Mwanjelwa nitachangia 500,000.
Makofi kwa Bwana. Hawa wamama waliosema wametoka kwao wana appreciate tunachoongea. Karibu mbunge, dada yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Makanisa ni ya kwetu na tunaoyajenga makanisa ni sisi wenyewe. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maombi yaliyokwenda kupita hapa ambayo ni baraka kwetu sisi sote hapa. Nimeguswa ndani ya moyo wangu mimi pamoja na familia yangu. Tutatoa shilingi milioni 1.
Makofi kwa Bwana. Asante sana. Mpe mzee wangu Majia.
Mwanakondoo ameshinda. Kazi ya Mungu ni kazi yetu sisi sote binadamu.
Amen.
Bila Mungu hatuna jambo lolote ambalo tunaweza tukalifanya. Vitu vyote tunavifanya hivi ni kwa ajili ya Mungu.
Amen. Amen.
Na sisi wote Mungu ndiye aliyetupa uhai, bila uhai wetu tukafanya jambo lolote.
Amen.
Kwa jinsi mtumishi wa Mungu ulivyolizungumza hili swala la kujenga kanisa, mimi kama Alinanuse Kabungo nitatoa milioni 2. Nitaomba meneja wa Tukuyu na Majinja waje hapa nao wa James.
Ni mzee Majinja.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwa niaba ya Majinja Logistic kama meneja wa miradi, na mimi naomba nipledge shilingi milioni 1.
Asante.
Mchungaji, kwanza nakushukuru.
Amen.
Mimi ulipotaja tu nikaona hao wazee kwa jinsi walivyobarikiwa kuna baraka, nikajileta. Na sasa kwa sababu hao ni wakurugenzi lazima wakajadiliana, wanaandika cheki. Mimi nakata laki hapa hapa kesi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu pigeni makofi. Mungu ni wa neema, kwa sababu kwenye shimo hili ametumbukia Mwakipesile. Kwa mama
Kwa niaba ya Tukuyu Springs tena na Jinja Logistics, kama meneja wa maji ya Tukuyu, natoa pledge ya shilingi 500,000.
Benja huyu nilikuwa simfahamu usoni, ndio namfahamu hapa hapa. Lakini huyu Benja kwa kushirikiana na Majinja wametusaidia sana. Nilikwenda ofisini, wametusaidia sana kufanya Njiwa Media Ianze kuonekana hewani sasa. Ile ya Wamoravian ile tunatoka hiyo online television, tunakwenda redio, tunakwenda television ya kitaifa kutoka Rungwe Mission. Hawa wametusaidia sana. Kwa hiyo nimekuja kumuona Benja, nimekuja kumpa na pole na nini, mchungaji kaniwakilishia salamu yangu moja kwa moja.
Nao baadhi ya waumini wameshukuru mchango mkubwa uliotolewa na wadau kupitia harambee hiyo.
Naitwa Rehema Mwampamba, ni mama mchungaji wa ushirika huu wa Kikota. Inakuja.
Endelea.
Tunawashukuru watu wote walioshiriki katika jengo hili, wawe Wakristo wasio Wakristo. Msaada kwa kweli tunaomba, tuna shida, tunaomba msaada wenu. Kanisa hili linapigiwa makenchi yake ni ya chuma, tumepungukiwa makenchi hayo. Jengo ndio hili tumelimaliza, bado hayo makenchi ya chuma ili tuanze kupaua bati.
Naitwa Isaac Andondile Mwatija, mkazi wa Kikota. Na washukuruni sana kwa wote mlioweza kutuchangia ili kanisa, na Mungu awabariki sana.
Zaidi ya shilingi milioni 7 zimepatikana kupitia harambee hiyo, ambapo kanisa linaelekea kwenye hatua ya upauaji baada ya kukamilisha kuta changizo lililofanywa na waumini. Kutoka hapa Kikota, wilaya ya Rungwe, mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetuOnlineTV.